Ebise bindi khunende omukhala witsire ano nanende khubola mbari yitsa khunyola obukhala bukali.
Lakini tuko na Mungu ambaye amesababisha kila kitu kisimame.
Lakini khune Nyasaye khukambanga uchire buli shindu khusinjira.
Mungu anaweza sababisha kila kitu kusimama.
Nyasaye anyala khusinjirisia buli shindu.
Biblia inasema ya kwamba ni Mungu ambaye alisababisha hata mbingu ikanyamaza.
Indakano ibolanga Nyasaye wakhola kata likulu nililinya.
Na wakati hapa Bushiri Mungu amesababisha hata wewe umenyamaza.
Nalano kata Bushiri ano Nyasaye ukholere kata wesi olinyire.
Haleluya! Wewe mama ambaye unasikiza hili neno,
Ewe mama orekeresingia likhuba lino.
tuko na mambo mengi ambayo umesikia,
Khunende amakhuwa manji okhwewulisia.
lakini jioni ya leo nataka nikuletea habari njema.
Nabutsa ngolobe ino ndenyanga khurera likhuba lilayi.
Umesikia mambo mengi yakihusu mambo yako.
Wawulira amakhuba manji khulwa obulamu bubwo.
Saa zingine umesikia mambo kuhusu Kenya,
Ebise bindi wawulira amakhuba khulwa Kenya.
saa zingine umesikia historia ya Bushiri,
Ebise bindi wawulira historia ya Bushiri.
lakini siku ya leo nakuletea habari njema, nakuletea habari njema, nakuletea habari ya Yesu Kristo.
Nabutsa inyinga ya lero ekhurera likhuba lilayi. Ekhurera likhuba lilayi. Ekhurera likhuba Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to read a word.
Nataka nisome andiko.
Bible from the book of Mark chapter 16.
Nalasoma khula mulupapula lwa Marko 16.
The Bible says, when the Sabbath was over,
Indakano ibolanga mbari lwinyanga sabato nimalirikhe,
Mary Magdalene and Mary, the mother of James,
mama nyina mwana Yakobo nende Maria ule ulangungwa Magdalena
and Salome brought spices so that they might go anoint Jesus' body.
alala nende Salome nibarera mafura ili batye babekhe omubiri kwa Yesu kwali nikufwire.
Very early on the first day of the Sabbath,
Asubuhi sana mabwebwe inyinga yokhuranga ya Sabato,
just after the sunshine,
kama yani likulu niliambulukhanga,
they were on their way to the tomb.
bali khunjira yabwe nibatsitsanga inashirindwa
And they asked one another, who will roll away the stone
na nibarebana, ni nani winawitsa khupingirisha lichina
from the empty to the entrance of the tomb?
ili khunyola okhwinjira mushirindwa?
The Bible says in the book, in the verse 4,
Ibibili ibolanga mulupapula lwa khane,
but when they look up,
lakini lubayenga ikulu
they saw the stone which was large
nibalola okuchina kwali okukhongo
had been rolled away.
kwali nikupingirisibwe iyare sana.
Soma kwa Kiswahili.
Soma muluswahili.
Haya, Biblia inasema Marko Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema hivi: hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama ya Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kupaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Mstari wa 3, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye liviringirisha, ni nani atakaye tuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Mstari wa 4 mwisho. Hata walipotazama waliona ya kwamba lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Haleluya!
Haleluya.
Biblia inasema ya kwamba
Ibibili ibolanga mbari
baada ya Yesu kufa, na wengi tumejua historia ya Yesu Kristo.
lunyuma lwa Yesu khufwa, abanji befe khumanyire historia ya Yesu wa Kristo.
Wacha kujidanganya ya kwamba hujui kuhusu Yesu Kristo.
Lekha khumbe mbari shomanyire ikulu wa Yesu tawe.
Saa zingine unataka nikuelezea habari ya Yesu Kristo.
Sebinonyele bawenyanga khwesi khwimbakha ya Yesu Kristo.
Ilifika wakati ambapo Mungu alitaka sana kukomboa mwanadamu,
Lola ebise bile bye Nyasaye yenya sana abolola omundu,
na akaangalia ni nani ambaye ataenda kukomboa mwanadamu,
naye ni wina unyala okhukombola omundu,
ni nani atakuja hapa Bushiri kukomboa watu wa Bushiri.
ni wina unyala okhwitsa Bushiri ano khubolola abandu ba Bushiri.
Haleluya!
Haleluya.
Akasema ya kwamba ni nani nitamtuma kwenda kumkomboa mwanadamu.
Nabola mbari ni wina unditsa okhurumana abe okhutsa okhubolola mundu.
Jioni ya leo nakuletea habari ya Yesu.
Bine khureranga imbakha
Biblia inasema ya kwamba na Yesu mwana wa Nazareti akasema ya kwamba nitaenda nizaliwe, nitaenda niishi maisha ya mwanadamu ambaye anaishi.
indakano ibolanga na Yesu mwana Mnazareti nabola mbari nditsa okhutsa ndibulwe, nditsa okhutsa emenya obulamu, bulamu nashinga bwomundu amenya.
Haleluya!
Haleluya.
Mungu alikuwa na uwezo Wa kusababisha Yesu kuingia katika tumbo la mwanamke
Nyasaye nende obunyali. Bwokhola Yesu yenjire munda yomundu omukhasi
na kukaa siku mbili, siku moja.
nende okhwikhala inyanga ndala nomba indakika
Lakini ya Mungu alitaka
lakini Nyasaye yenya
Yesu apitie maisha ya mwanadamu
Yesu abirire obulamu bw'omundu
na akaishi katika tumbo ya mwanamke.
na namenya munda y'omukhaye.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa miezi 9.
Khu miesi 9,
Kama baada ya miezi 9, Biblia inasema ya kwamba Yesu akazaliwa.
lunyuma lwa miesi 9, indakano ibolanga Yesu niyebulwa, Yesu uno niyebulwa.
Yesu akazaliwa. Biblia inasema na mbingu ikatingika na falme za giza zikatingika.
Indakano ibola na likulu nilitingika na maruki kosi keshirima angolobe ino bandu bebushere balera likhuba lilayi khuba ka Yesu Kristo.
Jioni ya leo, watu wa Bushiri, tumewaletea habari njema, habari ya Yesu Kristo. Licha ya Yesu kuja, akakuja kumkomboa mwanadamu, lakini mwanadamu akamrudisha Yesu msalabani, akamweka msalabani.
Lunyuma lwa Yesu okhwitsa yetsa okhombola omundu enabutsa omundu nakalusya Yesu khumusalaba, nara Yesu khumusalaba.
Biblia inasema Yesu akabeba msalaba, akaenda Golgotha ili kuwakomboa wanadamu.
Indakano ibola Yesu nachinga omusalaba yatenda Golgotha okombola abandu.
Akalia, damu ikamwagika.
Yesu niyekhula amatayi nikasondoka yenyanga okombola
Alitaka kumkomboa mwanadamu.
omundu.
Haleluya!
Haleluya.
Nawaletea habari ya Yesu Kristo.
Bareranga makhuba ka Yesu Kristo
Yesu, yale ambayo Yesu anatenda.
kalya ka Yesu akholanga.
Biblia inasema walipomzika Yesu, haleluya, wakachukua jiwe kubwa wakaweka kwa kaburi lake, wakadhani ya kwamba wamemmaliza Yesu, wakadhani ya kwamba wamemmaliza Yesu.
Indakano ibola nalubayebera Yesu. Haleluya. Bukula lichina likho nibara khushilindwa shishe bali bamara Yesu nibapara bari bamala nende Yesu.
Wewe mama, nakuletea habari njema ya Yesu Kristo.
Era likhuba lilayi ya Yesu Kristo.
Biblia inasema Mama Mary Magdalene, Salome na Magdalene, dadake James, wakaenda kaburini.
Indakano ibolanga Mariamu Magdalena alala nende Salome alala nende Magdalena nende nyina mwana Yakobo nibatsaina shirindwa.
Biblia inasema wakabeba manukato, wakabeba manukato, wakabeba manukato.
Indakano ibola na nibachinga mafura kaunyabula, nibachinga marashi, nibachinga nende marashi.
Lakini tuko na jambo walijiuliza, tumebeba manukato, ni nani atabiringirisha jiwe?
Khuneni khuba libere khuchinjila marashi nawita khurusa lichina bandu bebushirinywe
Watu wa Bushiri, wewe, tuko na mama ambaye analia, ni nani atabingirisha jiwe la magonjwa?
nende mama wikhula ulinya lichina lya malwale
Ni nani atabingirisha jiwe la pombe?
usukuma lichina lya
Ni nani atabingirisha jiwe la laana?
wina wita usukuma lichina lya
Ni nani atabingirisha jiwe la njaa?
wina wita khwinya lichina lya obumana libwanzikhala
Umasikini umeniteka njara. Ni nani atabingirisha hii jiwe?
wina wita usukuma kuchina.
Biblia inasema Mary Magdalene, Mary dadake msachecha ya Yakobo
Indakano ibola Mariam Magdalena bari Mary nyina mwana Yakobo alala nende Salome na nibereba
na Salome wakajiuliza, ni nani atapingirisha jiwe?
wina wita usukuma lichina lino, wina wita usukuma lichina
Ni nani atapingirisha jiwe? Unajiuliza jioni ya leo, ni nani atapingirisha hii jiwe?
irangangolobe china lino wateswa kahuye
Nimeteswa ya kutosha. Unapoangalia maisha yako unaona jiwe.
loba noenga obulamu bwo ololaka okuchina oba noenga obulamu bwo chenyanga ni wina
Unapoangalia maisha yako unashangaa ni nani atapingirisha ile jiwe.
usukuma lichina lino omusakholo lola bulamu bwo ochenyanga wina wita usukuma kuchina kuno,
Wewe mzee unaangalia maisha yako unashangaa ni nani atapingirisha hii jiwe? Ni nani atapingirisha hii jiwe?
wina wita usukuma lichina lino,
Jiwe ambayo limekutesa kwa muda,
lichina lyantesa sana wateseka byokhuyera teseka n'amalwale teseka n'ebilako chenyanga ngolobe ino
umeteseka kwa muda, umeteseka na magonjwa, umeteseka na laana. Unashangaa jioni ya leo, hata ninapoingilia nyumbani mwangu kuna jiwe kubwa, kuna jiwe la ulevi.
lemanenga munzu mukanje nene lichina likhongo nene lichina lyomumesi
Ulevi umeteka mzee wangu, dawa za kulevya zimeteka watoto.
mesi bwekhala omusatsa wanje mwana
Sina amani katika nyumba.
sende mirembe munzu ta
Ni nani atapingirisha jiwe?
wina wita usukuma lichina.
Sharababababa. Ni nani atapingirisha ile jiwe? Jiwe ambalo limekutesa kwa muda, magonjwa ambayo yamekutesa kwa muda, Yamekuwa kama jiwe ambayo Salome, Mary Magdalene waliona wakasema, ni nani atapingilisha hii jiwe?
Nende babola niwina witsa khusukuma lichina lino?
Ni nani atapingilisha hii jiwe? Umeteswa kwa muda, umeteswa kwa muda.
Wateswa byakhuyela, wateswa byakhuyela.
Ni nani atapingilisha jiwe hilo?
Niwina witsa khusukuma lichina lino?
Ni nani atakutetea?
Niwina witsa khutetea?
Umejaribu kwa waganga, bado tuko na ile jiwe.
Watema khubamesi, khushili nende lichina lilya.
Umejaribu kwa waombezi, hawajakusaidia, bado tuko na jiwe.
Watema khubasalisi, shibakhonya tawe, khushili nende lichina lilya.
Ni nani atapingilisha hii jiwe?
Niwina witsa khupingilisha khuchina kweneko?
Mary Magdalene wakajiuliza,
Maria Magdalena nibarebana,
Mary mama wa Yesu akajiuliza, wakajiuliza, ni nani atapingilisha ile jiwe?
Mariamu nyina Yesu nareba, nibarebana, niwina witsa khusukuma lichina lino?
Jiwe limeingia katika nyumba yako.
Lichina lyenjila mwinzu.
Wewe mama ulizaa watoto wema,
Ewe mama webula abana balayi,
lakini jiwe leo limepingilishwa, limewekwa ndani ya nyumba yako.
lakini lichina lyasukumwa lyarebwa munzu mumwe mukari.
Watoto hawaambiliki, madawa za kulewa zimewateka,
Abana shibabolekhana ta, emisala chomumesi chabakhalako,
watoto wanapata watoto kwa nyumba yako.
abana beburanga abana munzu mwo ochenyanga nilichina shina lino?
Unashangaa, ni jiwe gani hili? Ni nani atapilipingilisha?
Ewina witsa khupingilisha lichina?
Haleluya! Sijui jiwe gani ambalo liko katika maisha yako,
Shemanyire lichina shina li mubulamu bwo ta,
jiwe gani ambalo liko katika maisha yako,
lichina shina li mubulamu bwo ta,
jiwe gani ambalo limekuwa katika maisha yako.
lichina shina lyakhala mubulamu bwo ta.
Kila mtu amekugeuka, kila mtu hakutaki.
Buli mundu yakhukalukhana, buli mundu shakhwenyanga ta.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, Yohana 8, katika Biblia tulikuwa na mwanamke mmoja
Indakano ibola mushitabu sha Yohane, Yohane 8, nende omukhaye ndala mundakano
ambaye alitenda ukahaba.
owali omuheyi.
Biblia inasema na watu wakabeba mawe, Wayahudi wakabeba mawe, kila mtu akabeba mawe, jamii ikabeba mawe, na watu wakabeba mawe, wakasema ya kwamba huyu ametenda dhambi.
Indakano ibola nabandu bachinga amachina, Abayahudi nibachinga amachina, buli mundu yetukha lichina, ilitala lichinga amachina, buli mundu achinga amachina, nibabola bali nakhorera tsimbi.
Sijui ni jiwe gani hili.
Shemanyire lichina shina lino ta,
Biblia
shemanyire nindakano ibola,
inasema ya kwamba na walipobeba mawe wakasema ya kwamba ni lazima tumwangamize huyu mama.
indakano ibola mbari nalu bachinga amachina nibabola mbari lazima khumala omukhaye uno.
Watu wamebeba mawe katika maisha yako.
Abandu bachinga amachina mubulamu bwo,
Watu wanataka kukuangamiza, wanataka kukuangamiza kwa sababu jiwe limepingirikwa.
abandu benya khumala, abandu benya khwira khulwa lichina lyasukuma khuwe.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuja mahali pale, wakamuuliza Yesu, mwana wa Daudi, tumfanye aje huyu mama?
Lakini indakano ibolanga Yesu liyenjira abundu nibareba Yesu mwana wa Daudi, nukhole indiena omukhaye uno?
Amepatikana akitenda dhambi, akitenda ukahaba.
Omukhaye uno anyolekhane mutsimbi anyolekhane mushitendo shobu.
Haleluya!
Haleluya.
Yesu akasema, akainama chini, akawauliza, kama tuko na mmoja wenu ambaye hajatenda dhambi, akuwe wa kwanza kumwekewa jiwe.
Yesu nabola, Yesu niyena masi nabareba, kaba khuli khunende mulala wewe ushokhola khutsimbi ta, abe okhuranga khumulasa lishina.
Biblia inasema Yesu alipoinua kichwa chake
Indakano ibola Yesu lyachingula omurwe kukwe,
hakuona mtu yeyote ambaye alisimama.
shiyalola Yesu Yesu nusinjire ta.
Tulikuwa tuna mwanamke huyu alikuwa peke yake.
Walitsa nende mulala ulia wali nabolelwa
Watu wanaweza inuka juu ya maisha yako.
bandu banyala khuchingula khuchingukha mubulamu bwo,
Watu wanaweza inuka juu ya maisha yako.
bandu banyala khuchingukha khubulamu bubwo,
Watu wanaweza inuka juu ya maisha yako.
abantu banyala khuchingukha bulamu bubwo,
Watu wanaweza inuka juu ya kimaisha yako.
abantu banyala khuchingukha bulamu bubwo.
Lakini nakuletea jioni ya leo Yesu Kristo.
Angolobe inakhurera Yesu.
Biblia inasema ya kwamba hawa wanawake walipokuwa wakisonga
Indakano ibola bali abakhaye bano bali basutanga
wakatangaa, kwa nini?
nibatema nibachenya neshina
Nini ambayo itatupingilishia ile jiwe?
shina shitakhwinya khulichina
Walipokuwa wakisonga wakafungua macho, walipotazama jiwe lilikuwa limepingilishwa.
bali nibasutanga nibekula tsimoni tsabo nibayenderesya china lyali likholomosibwe.
Jioni ya leo mama, nakuletea Yesu Kristo, yeye ambaye anabadilisha maisha, yeye ambaye anakomboa, yeye ambaye anainua, yeye ambaye anabadilisha, yeye ambaye anainua.
Khurera Yesu Kristo ula ukalukhasinja, ula ukombolanga, ula uchingulanga, ula ukalukhasinja, ula uchingulanga.
Anapokuja kwenye nyumba yako analeta utofauti.
Yenjira munzu narerako khukalukhana rera bulamu
Anapokuja katika maisha ya mzee Kuleta mabadiliko.
Akalukhasia bulamu.
Anapoingia katika maisha ya kijana, analeta mabadiliko.
Anyenjera mubulamu arera okhukalukhana.
Yesu amesema imetosha, imetosha.
Yesu abore biyere biyere.
Msalaba alisema yamekwisha, mateso yamekwisha, mateso yamekwisha.
Msalabani Yesu nabola mayere Yesu kawere, Yesu kawere.
Watu wa Bushiri, umeteswa na adui, umeteswa na watu waliotanga, umeteswa.
Bandu bekushiri wateswa n'omusuku abafumu bakutesa teswa iwe
Jioni ya leo nakuletea Yesu wa Nazareti.
olabenya khurera Yesu Mnazareti yenjira mulamu era khukalukhana kalukhasile lichina
Anapokuja katika maisha yako, analeta mabadiliko, anabadilisha jiwe. Haleluya, haleluya! Nakuletea Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Watu wa Bushiri, umejaribu mambo mengi.
Bandu bekushiri batema makhuba manji
Biblia inasema kulikuwa na mwanamke.
mukhaye
Biblia inasema huyu mwanamke alitoka na damu, si mwaka mmoja, si miaka mbili, si miaka sita.
ndakana ibola mukhaye uno arulwa n'amatsa khuli omwaka mulala, emika chibili, emika sita.
Biblia inasema alitokwa na damu kwa miaka 12.
Kano ibola sundukha amasayi 12.
Biblia inasema huyu mwanamke
Ndakano ibola uno yachenda soloka buli
alitembea kokote, alienda kwa waganga, alienda kwa makanisa, lakini hakukuwa na suluhisho.
sakana mubafumu mabukana ishanyola bukhonyi.
Biblia inasema alipokutana na Yesu, alipokutana na Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, Yesu atakumwombea, Yesu hakumwombea.
Ndakano ibola yakana Yesu amusaira, Yesu amusaira.
Biblia inasema alishika pingu la nguo yake na uponyaji ukafanyika katika maisha yake.
Ibola yatira nokhwona
Sijui ni magonjwa gani umepitia,
shemanyire malwale shina kobirire ta,
sijui ni magonjwa gani umepitia,
shemanyire malwale shina kobirira tawe,
sijui ni kilio gani umelia kwa muda,
shemanyire khurira indena tawe,
sijui ni kilio gani umelia kwa muda,
shemanyire orira indena tawe mubulamu bwo.
lakini nakuletea Yesu Kristo.
Nabutarere khurera Yesu Kristo, shekhurera likanisa lyanje ta, khureranga yene khurera.
Sikuletea kanisa langu, nakuletea Yesu mwana wa Nazareti. Biblia inasema ya kwamba Bartimayo ambaye alikuwa kipofu aliposikia sauti ya Yesu, aliposikia Yesu anaponya, aliposikia ya kwamba Yesu anabadilisha, aliposikia ya kwamba Yesu alisema msalabani imekwisha, akasema ya kwamba mwana wa Daudi nirehemu.
Indakano ibola Bartimayo wali omubofu yaurira isauti ya Yesu, yaurira Yesu awoninga, yaurira mbari Yesu akalusia, yaurira mbari Yesu abola nabola mbari omwana wa Daudi
Saa zingine uko hapa unasema ya kwamba mwana wa Daudi nirehemu.
ebise bindi oli ano obolanga mbari mwana wa Daudi ndorera tsimbabasi.
Uko mahali hapa unasema ya kwamba ni nani atanipingirisha hili jiwe?
Oli abundu ano obolanga mbari wina witsa khukholomosile lichina lino,
Jiwe hili limenitesa kwa muda.
lichina lino lyandesa sana,
Unaweza kuwa umeteswa na jiwe la magonjwa,
wateswa nende lichina lya malwale,
unaweza kuwa umeteswa na jiwe la kukosa amani.
onyala khuba niwateswa nende lichina lyokhukosa emirembe,
Unaweza kuwa umeteswa na magonjwa,
onyala khuba niwateswa n'amalwale, onyala khuba niwateswa,
unaweza kuwa umeteswa na kukosa kuwa na amani katika nyumba yako.
onyala khuba niwateswa okhulwa okhukosa emirembe munzu mumo.
Haleluya!
Haleluya.
Unauliza wewe mama,
Orebanga iwe mama,
nilipoingia katika ndoa nilidhani nimepata ndoa, nimedhani ya kwamba nitapata amani, lakini kumekuwa na jiwe kubwa.
lundenjira mulukhasi ndapara mbari enyora olukhasi, nembara mbari ndanyola emirembe, lakini lano endolanga khuliwo nelichina likhongo.
Unashangaa ni nani atalipingirisha?
Mana lano ochenyani wino okholomosia lichina.
Biblia inasema hawa wanawake walipokuwa wakitembea walikuwa na mawazo mengi, wakasema ya kwamba tumebeba mafuta mazuri, tumevaa nguo nyeupe, tumevaa kitambaa, sisi ni viongozi wa kanisa, lakini tuko na jiwe,
Indakano ibola abakhaye bano bari bachendanga banende amaparo manji, nibabola mbari khuchinjira amafura amalayi, khufware tsingubo tsindafu, khuboyere shitambaa khumurwe, abaruchi mumakanisa, lakini khuna lichina imberi wefu, khunene lichina imberi wefwe.
tuko na jiwe. Wakajiuliza, hili jiwe ni nani atalipingirisha?
Nibarebana bari lichina lino wina witsa khurikholomosia?
Ninaenda kanisani, ninaomba, Niko na pasta, naheshimu pasta wangu, lakini niko na jiwe.
Echisa mukanisa ni kweli esayanga khandi Nende omukambi omulayi esigo luyera omukambi wange, lakini lyo lichina kwanje mirembe munzu embula, mirembe mbana bange.
Sina amani kwa nyumba yangu, sina amani kwa watoto wangu. Ni nani atapingirisha hili jiwe?
Nawitokholomosya lichina lino,
Ni nani atapingirisha hili jiwe?
wina witokholomosya lichina,
Jiwe hili limekuwa la kilio.
lichina lyo lyaba lyokhwikhula.
Ninapoamka asubuhi, mimi ni mzee.
Wema nembukha nibushele isende omusakhulu, wema nembukha nibushele nokhwikhula khonyene, mirembe munzu shibula ekholanga emilimo
Ninapoamka asubuhi ni kilio, sina amani kwa nyumba. Ninafanya kazi, sioni pesa zinaenda wapi.
amang'ondo shamanyile katsayena obumanani mbwobuno bwakholekhana khuba lichina.
Oh, masikini, umekuwa kama jiwe, nimekuwa kama jiwe maishani.
Obumanani nishinga lichina mubulamu bwanje.
Ndoa ambayo nilidhani itakuwa njema,
Inzu indambara iliba indayi,
ndoa ambayo nilidhani nitafurahia, lakini limekuwa jiwe.
lukhasi ndapara niliyanzira
Ni nani atanipigirisha hili jiwe?
lichina lino.
Haleluya!
Haleluya.
Ni nani atapingirisha hili jiwe?
Nuwina witokholomosya lichina lino?
Watoto ambao Mungu alinibariki nao wamekuwa sasa jiwe.
Abana ba Nyasaye amberesi bakalukhana khuba lichina lisiro, wema nebayenga ndirata amatsika konyene, ndirata khonyene, abana bakalukhana khuba amachina.
Ninapoangalia ninatokwa na machozi, ninatoka na kilio. Watoto wamekuwa kama jiwe. Haleluya!
Haleluya.
Watoto wamekuwa kama jiwe,
Abana banje bakalukhana khuba amachina amasiro,
biashara imekuwa kama jiwe.
bukhala bwekholanga bukhalukhana khuba lichina,
Badala ya kutengeneza profit,
badala yokhulomba obukhala
oh, natengeneza losses kila wakati, kila wakati natengeneza hasara.
bali ni hasara buli bise nokhukosia, buli bise nokhola bukhala nokhukosia.
Biashara ambayo nilidhani itanibariki imekuwa kama jiwe.
Obukhala bundapara mbali buli mbesa tsikhabi bukalukhana khuba lichina.
Kazi ambayo nilidhani itakuwa baraka kwangu imebadilika kuwa jiwe.
Milimo chindapara khuba tsikhabi khusye sikalukhana khuba lichina.
Jioni ya leo nakuletea yule ambaye alipingirisha jiwe la Mary, Mary mamake Yesu Kristo.
Angolobe ino ekhurera ulya owakholomosia lichina lya Mariamu ulya webula Yesu Kristo
Ona Mary Magdalene pamoja na Salome walipokuwa wakitembea wakisongea katika kaburi, wakakutana ya kwamba waliposongea karibu, walipoendelea kuenda, wewe mama nakwambia usikate tamaa,
alala nende Salome lubali nibachendanga nibasutanga nashirindwa nibakana lubali besutanga lubali batsitsanga olakosia mwoyo tawe,
usikate tamaa.
olafwa mwoyo ta,
Tuko na yule ambaye anasikia kilio chako, tuko na yule ambaye anasikia kilio chako.
unende ule ura khukho, unende ura khukho.
Haleluya!
Haleluya.
Ni nani atanipigilisha ile jiwe?
Wina wita khukholomosela lichina lino?
Yesu Kristo anasema yeye ndiye jiwe la pembeni, jiwe ambalo lilikataliwa.
Yesu Kristo abola iye neye lichina liyera, lichina lyakanwa namane niyenga nireba maswali Mafarisayo kano akatira Yesu indakano kabola lichina lyomumbeka, lichina lyakanwa
Na nilikuwa najiangalia, najiuliza maswali, hawa Wafarisayo ambao walimshika Yesu, kwa Biblia anasema yeye ni jiwe la pembeni, jiwe ambalo limekataliwa. Na wakabeba tena jiwe wakaweka juu ya jiwe jingine.
nibachinga lichina ibara lichina lyenosuka ofunikha lichina.
Haleluya!
Haleluya.
Yeye ndiye anayepingirisha majiwe.
Yene okholomosinja amachina, bachinganga lichina elala Yesu mwene
Wanabeba jiwe ambayo Mungu mwenyewe aliumba, wanaweka juu ya jiwe.
baretsa ikulu lichina li.
Haleluya!
Haleluya.
Yesu ndiye suluhisho.
Yesu naye obukhonyi.
Biblia inasema yeye ndiye anayepingirisha majiwe.
Indakano ibola naye okholomosinja amachina, olwanda lwokhutesa
Mambo ambayo yamekutesa, magonjwa ambayo yamekutesa, hali ambayo imekutesa, umasikini ambayo umekutesa, na kuletea Yesu Kristo mwana wa Daudi.
khutesa, mana nibukhutesanga khurera Yesu Kristo omwana wa Daudi.
Biblia inasema, anasema njooni kwangu ninyi ambao mmelemewa,
Ebiblia ibola sabola mwakhaywa,
ninyi ambao mmelemewa.
enyo mwakhaywa, wakhaywa nende obumesi, wakhaywa nende obumanani, ewe wakhaywa rera Yesu Kristo.
Umelemewa na ulevi, umelemewa na umaskini, wewe ambao umelemewa, na kuletea Yesu Kristo. Biblia inasema,
Indakano ibola
anasema katika Biblia, ikafika mahali akabeba Biblia akasema ya kwamba nimepakwa mafuta, nimepakwa mafuta na nimechaguliwa kukuja kutukomboa, kukuja kutukomboa.
abola mundakano nibibebise nasichinga indakano mbashirwa amafura, mbashirwa amafura namana hande ichakulwe nditse bakombole, nditse bakombole.
Sisi ambao tumelemewa maskini, Yesu alikuja ili akutukomboe, ili atukomboe.
Efwe khwakhayirwa mubumanani. Yesu yetsa ili akhubolole, ili akhukombole.
Jioni ya leo, watu wa Bushiri, watu wa Navakholo, watu wa Kakamega, tunawaletea Yesu.
Hangolobe ino abandu bebushiri, abandu bendabakhalo, abandu bikakamega, khubarerere Yesu.
Yesu ambaye anakomboa, Yesu ambaye anakomboa, Yesu ambaye anaponya.
Yesu ukombolanga, Yesu ukombolanga, Yesu woningia.
Wewe umetekwa nyara, umetekwa nyara na umasikini, umetekwa nyara na uganga.
Ali waboywa, waboywa ni kweli, waboywa nobumanani, waboywa nende obufumu.
Wamesema ya kwamba hautaendelea.
Babola mbari shosirira ta, ekhurera Yesu.
Nakuletea Yesu ambaye anasema ya kwamba njooni kwangu, wewe ambao umelemewa, wewe ambao umelemewa, Yesu anakuita, Yesu anakuita, anasema njooni kwangu nyinyi, nyinyi ambao mmelemewa, nyinyi ambao mmeteseka, ili niwapatie tumaini.
Yesu ulia obola mbari itseni usie, ewe wakhaywa, ewe wakhaywa, Yesu akhulanganga, Yesu akhulangire, abola shina? Itseni usie nywesi, enywe mwakhaywa, enywe mwateseka, ebawese lisubira,
Nyinyi ambao mmefungwa, nyinyi ambao mmefungwa, Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi.
enywe mwaboywa, enywe mwaboywa, Yesu abola mbari itseni khusenywe.
Tuko na mama hapa,
Khunende mama abundano
usiku unapoingia ndio mateso yanaingia katika maisha yake.
eshiro ishiba nishola ninda manyakhano kinjira mwitala mumwe
Kunapokuwa na usiku, jioni inapoanza kuingia, anaanza kukua na kilio moyoni mwake, lakini mchana ako na amani, lakini unapofika usiku mateso yanaanza.
lukhuba nokhukholekhana eshiro weshirima shiba shishaka khwinjira nachaka khuba nende khurura mwoyo kukwe, lakini eshitere ali nemirembe sana, lakini shula tsa eshiro mateso kakalya.
Jioni ya leo nakuletea Yesu, yeye ambaye atakufungua, yeye ambaye atakufungua, yeye ambaye atakuletea tumaini, yeye ambaye alikuja kwa ajili ya maisha yako, alikuja kwa ajili yako, alikuja akateswa, akapigwa msalabani, akawekwa msalabani na akasema yamekwisha, magonjwa yamekwisha, laana imekwisha.
Angolobe arere khurera Yesu ulia witsa khubolola, ulia witsa khubolola, ulia witsa khurera lisubira, ulia wetsa yetsa khulwa bulamu bubwo, yetsa khulwa iwe, yetsa nateswa, nakhomakhwa khumusalaba, narebwa khumusalaba, khanabola bari kawere, bari malware kawere, ebilamo biwere, yakholekhana eshilamu.
Alifanyika laana. Biblia inasema amelaaniwa yule ambaye ametandikwa msalabani.
Indakano ibola yalamwa ulia owarebwa khumusalaba.
Yesu alikubali, akakubali kwenda msalabani kwa sababu wewe ukombolewe, wewe ukombolewe, wewe ambao umeteswa, wewe ambao wamesema hakuna kitu kizuri kinaweza toka kile maisha yako, na kuletea Yesu.
Yesu yeyama, yeyama khusa khumusalaba okhulwa yonyola okhubololwa, yonyola okhukombolwa, ewe wateswa, ewe babola shiliwo shina shilayi ta, nyala khurula mubulamu bwo ta. Ise khurera Yesu.
Yesu ambaye anang'oa mipaka zote,
Yesu asulanga buli emilabaka, asula buli mipaka,
yeye anang'oa mipaka, yeye anakuleta ukombozi, yeye habagui.
areranga likombola. Yeshatesha ukhasinga ta, shiaulanga ni shibulo shina ta,
Habagui ni kizazi gani, habagui walio na baba ama wamama wana wazazi wao,
shiaulanga abana bebusina babula ta, shaulanga ta.
habagui. Yesu ni baba wetu sisi sote, yeye anatukupatia, ako tayari kukurekesha.
Ni Yesu ni samwana wefwe bosi, ye nomundu khukuka ali tayari okhukalukhasiria.
Jioni ya leo nataka tuombe.
Angolobe ino ndenya khusaye,
Nataka niombe na mtu mahali hapa
ndenyanga esaye nende omundu abundano
ambaye amesema ya kwamba maisha yangu yamekuwa kama jiwe,
oubolanga mbari obulamu bwanje bwakolekhana khuba nashinga lichina,
ninapopiga hatua fulani
lwemba nesuta imberi
sioni tumaini, naona giza na jiwe.
shendola lisubira ta, endola lishirima nelichina lyonyene.
Ndoa yangu imekuwa kama jiwe,
Inzu yanje yakholekhana khuba nashinga lichina,
magonjwa katika maisha yangu yamekuwa kama jiwe,
amalwale mubulamu bwanje nashinga lichina,
ndoa imekuwa kama jiwe,
olukhasi lwanje lano neshinga lichina nelurishiro.
watoto wangu wamekuwa kama jiwe.
Abana banje bakalokhana khuba amachina amasiro, ndapara mba ndilibula abana
Nilidhani nitazaa watoto waweze waniondolee kilio katika maisha yangu.
barusekho khurura mubulamu bwanje,
Nilidhani nitazaa watoto wasome wakuja kunibadilisha,
ndapara mba ndilibula abana basome bankalukhasila obulamu,
lakini sasa watoto wanageuka,
labutswa lunyuma lwe n'abana nebakalukhananga kata lano benya bamike ili bakaba n'omukunda kwanje.
hata wanataka waniondoe ili wagawane shamba. Hiyo watoto wamekuwa kama jiwe.
Abana babo babale bakholekhana bamachina, omukhaye wo watesha lwaba nakhupakho tsimoni yikomba kata ofwa khuyebere.
Mke wako anapokutazama anataka umuondokee. Mke wako amekuwa kama Jiwe.
Omukhaye wo yaba neshinga lichina.
Mme wako ulidhani Mungu akupatie ndoa,
Omusatsa yakhutesha. Wapara bari Yesu akhwesinga lukhasi, akhwese tsikhabi nende omusatsa, mwikhale mumilembe.
akubariki na mme, mkae na amani, lakini ndoa yako imekuwa kama jiwe.
Nabutsa lunyuma luno lukhasi lulwo, inzu yo yakholekhana khuba lichina.
Umejua tuko na wanabodaboda hapa, wanatembea na bodaboda usiku yote, hawataki kwenda kwa manyumba zao kwa sababu mke wao amebadilika kuwa jiwe.
Emanye khunende abandu ba bodaboda ano bachendanga netsipikipiki buli eshilo, benyile khukalukha mutsinzu tsabwe eshilo ta, shichila bakhaye babwe bakalukhana khuba machina masiro.
Unasema ni nani ataniondolea ile jiwe?
Omundu uli arebananga niwina alirusia khulichina lino,
Ni nani atatubadilisha ile jiwe?
niwina witsa khukalukhasya lichina lino, niwina witsa khukalukhasya lichina lino,
Ni nani atateremsha ile jiwe? Ni nani ataniondolea jiwe la kilio?
niwina witsa khurusia lichina lyokhurura lino?
Sina amani katika nyumba yangu, sina amani, sina amani.
Shenende emirembe munzu mwanje ta, embula emirembe, embula emirembe.
Ndoa yangu imekuwa jiwe.
Inzu yanje neshina lichina lano.
Mama, nakuletea tumaini,
Lano nane khurera lisubira,
nakuletea tumaini ya Yesu ambaye anasema njooni kwangu nyinyi ambao mmelemewa, nyinyi ambao mmekosa tumaini, mmekosa tumaini kwako.
ekhurera lisubira lya Yesu. Obola itseni khusye, enywe mwakhaywa, enywe mwakosa lisubira, mwakosa lisubira kata tsinzu tsyenyu.
Yaani ulianza kunywa pombe, ukaanza ukifanya mzaha,
Yani wachaka khumera, nochaka tsa khumbayo mbayo,
lakini hiyo pombe imekuwa kama jiwe.
lano amalwa kalia nelichina kata okhayungwa khulekha.
Umejaribu madawa zote uache kunywa pombe,
Watema kata emisala chosi cheshinyaso khwakhaywa, lakini ekhurera Yesu omukristo.
lakini nakuletea Yesu Kristo. Biblia inasema alipoenda kisimani alikutana na mama Msamaria ambaye alikuwa ameishi
Indakano imbira lunentsya mushisima, Yesu lyetsa mushisima yakana nomukhaye, omukhaye Omusamaria owali nomenyile obulamu, obulamu bwobuheyi, obuhayi bwokhusoloka, shiyekhalanga mulukhasi tawe.
maisha ya ukahaba, maisha ya kutangatanga, hakukuwa anatulia katika ndoa. Wewe mama umekaa katika ndoa tano,
Ewe mama iwe, lano oli mutsikhasi olukhasi lwakharano, wekhala mutsikhasi lano lwakharano, lano oli mulukhasi lwa sita, khandi osaola oyenga shina khurulamo.
umekaa katika ndoa tano, hata hiyo ndoa yako ya sita unataka kutoka ndani. Ndoa imekuwa kama jiwe.
Lano olukhasi khwiwe nishinga lichina.
Haleluya!
Haleluya.
Tuko na wamama hapa ambao waliacha ndoa zao wakakuja kurentisha manyumba hapa.
Khuna bakhayano abarula mutsikhasi tsyabwe nibetsa kata okhubukula tsinzu tsokhupanga, olukhasi lwabwe ilya lwakholekhana machina.
Ndoa imekuwa kama jiwe. Na kuletea Yesu Kristo ambaye ako na tumaini.
Khurera Yesu Mkristo ounene lisubira.
Biblia inasema huyu mama Msamaria aliposikia Yesu Kristo, Yesu akamwelezea habari zake, jinsi ambayo nimekuelezea habari zako, nimekuelezea habari zako, nimekuelezea tabia zako.
Indakano imbira omukhaye Msamaria uno luyawura ikulu wa Yesu Kristo, Yesu nambira tsimbakha tsye nashinga lwe khukambira makhuwa ka Yesu, ikhuborera makhuwa koko iwe, ikhuborera emima chicho iwe, iwe usolokananga iwe mwana boda
Wewe ambao unarandaranda, wewe mwana bodaboda ambao hujatulia na mke mmoja, unatembea tembea.
wakhatulianga nomukhaye mulala ta, ochendanga nokalukhasa tsisokisi,
Babu yako alikufia katika ndoa ya tano,
bari kukawo yafwira munzu yakharano, yaliwo khukalukhasa bakhasi, nawe lano omwima kuria kuli mwiwe.
alikuwa na inherit wanawake, na wewe umeanza hiyo tabia. Jioni ya leo nakuletea Yesu ambaye anasema yeye ni maji ya uzima wa milele.
Angolobine khurera Yesu obola ina amatsi kobulamu kabisa.
Hiyo kiu yako, kiu yako ya kurandaranda, kiu yako ya umalaya, kiu yako ya umalaya, Yesu anasema atakuondolea utakapomkubali Yesu.
Obulobu bwo bulya, obulobu bwo bwokhusoloka bulya, obulobu bwo bwobuheyi, obulobu bwo bwobukhoya, Yesu abola alakhurusyakho loba nolwiyama Yesu, loba niwiyama Yesu, iwe lekha khwikata.
Utakapomkubali Yesu, wewe wacha kuassume. Naongea kuhusu wewe mama, wewe mzee na kuongelesha.
Embola khulukhwiwe mama, ewe musakhulu embola khwiwe.
Yesu anasema yeye ndiye maji ya uzima wa milele.
Yesu abola amatsi kobulamu.
Yeyote ambaye atamkunywa hatakuwa na kiu tena, kiu ya umalaya, kiu ya kurandaranda, kiu ya kuzunguka zunguka na kunyang'anya wanaume wanawake waume zao,
Yesu uza khuba wokhukanywa, shalaba nobulohandi ta, obulo bwobuheyi, obulo bwokhusolokana, obuheyi bwokhusoloka nende okhunula abasatsa basho abakhasi babwe,
kuwanyang'anya wanawake wanaume zao.
okhunula abakhaye baba basho abasatsa babwe.
Yesu anaondoa hiyo kiu.
Yesu akhwinyakho obulo bwe, Yesu akhwinyakho obulo bulya.
Yesu anaondoa hiyo kiu. Wewe mzee, wewe ambao unaamuka ukikunywa pombe, Yesu anaondoa kiu ya chang'aa.
Ewe musakhulu, iwe obukhanga obukhira tsa mumalwa, Yesu akhwinyakho obulo bwa malwa,
Yesu anaondoa kiu ya bumbeo,
Yesu akhwinyakho obulo bwokumberu
hiyo ya kufinyafia kwa mapua.
ilangungwa itombako.
Yesu anatoa hiyo kiu yako.
Yesu akhurusyakho obulo bwa itombako, obulo bubwo bulya.
Anasema ya kwamba anaondoa hiyo kiu.
Yesu abolanga alakhurusyakho obulo bulya.
Wewe mama, Yesu anasema njooni kwangu.
Ewe mama iwe, Yesu abola shina? Itseni khusye.
Wewe ambao umelemewa kukaa kwa ndoa,
Ewe wakhaywa kata khwikhala mulukhasi,
Tunakuletea Yesu, Yesu ambaye anabadilisha.
Khukhurera Yesu. Yesu kalukhasingia.
Wewe mzee ambao unasema umekata tamaa,
Ewe musakhulu ubolanga wakhakazya kata wakhakhalakho mwoyo, wafinakho mwoyo kokhwibula nende obana abana, webula abana bulayi sa,
umekata tamaa ya kukuwa na watoto, ulizaa watoto vyema na bado unaenda kibarua ya kusomba maji,
noshitisa khumuraba kokhutsia amatsi, shichira abana abasuku babatira.
kwa sababu watoto adui amewateka nyara. Na kuletea Yesu ambaye anarejesha.
Ekhurera Yesu okalukhasingia.
Anasema katika kitabu cha Yoeli ya kwamba nitarejeshea wao yale nzige imemaliza.
Abola mutabu sha Yoeli banditsa bakalukhasiria, nditsa bakalusiria kata kalibwa nende amatete, yebuli amatete kenjira munzu mumwo.
Wewe nzige ambaye imeingia katika nyumba yako, Yesu ako karibu kurejesha.
Yesu aliambia ukalusia, Yesu aliambia ukalusia, Yesu ali abundu ano okalusia olukhasi, Yesu yetsile ano
Yesu ako karibu kurejesha. Yesu amekuja mahali hapa kurejesha ndoa. Yesu amekuja hapa kurejesha mama ambaye amekataliwa.
okalusia mama wakanwa, ewe musakhulu wakanwa, Yesu ali ano.
Wewe mzee ambaye umekataliwa, Yesu ako mahali hapa. Tumekuletea Yesu.
Khubarerere Yesu.
Biblia inasema Mary mamake Yesu Kristo, Mary Magdalene na Salome walikuwa wamebeba manukato, lakini walikuwa wanaona, tazama mbele, wanaona jiwe,
Ibibili ibolanga Mariamu, Mary webula Yesu Kristo, Mary Magdalena alala nende Salome bali nibachinjira amarashi malayi, lakini bali bayenga imberi balolanga lichina,
wanaona jiwe.
balolanga lichina.
Wewe saa zingine unaenda kanisani, wewe ni mama kanisa, lakini tuko na jiwe katika maisha yako.
Iwe bise bindi oli wokhutsa mukanisa, iwe kata nende obwongozi makanisa, lakini obulamu bwo bulimo lichina likhongo.
Kuvaa nguo nyeupe haikusaidii,
Okhufwala ingubo indafu shikhukhonya tawe,
lakini tunakuletea yule ambaye anabingirisha jiwe,
lakini khurera ulia ukhola mosinja amachina ulangwa Yesu Kristo.
ambaye ni Yesu Kristo. Jioni ya leo nataka niombe na mtu hapa Bushiri.
Angolobe ino ndenyesane nomundu ebushiriano mama noshila khutsa wosi wosi,
Mama, kama wewe hujaenda popote, sio kwa sababu hatuna kazi ya kufanya,
sikali mara khukosile milimo chokhola tawe, nokhulwa obuyanzi,
ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya upendo wa msalaba.
nokhulwa obuyanzi bwa khumusalaba
Tumekuja hapa kukuletea habari njema.
khwitsile ano khurera likhuba lilayi,
Hatujakuja kukuletea kanisa letu la Fusea, bali tunakuletea Yesu Kristo.
shikhurerere makhuba kabisa tawe, lakini khureranga Yesu Kristo.
Nataka niombe na watu wachache mahali hapa.
Nyesane nabandu batiti abundano, ebise bindi onyala khubona oli abundano onende lichina mubulamu bubwo.
Saa zingine uko mahali hapo, uko na jiwe katika maisha yako. Mungu ananiambia ya kwamba tuko na watu ambao wanateswa
Yesu yambiranga mbari khunende abandu batesungwa
na uchawi, nguvu za uchawi.
nende tsinguvu tsobulosi,
Wanateswa, boma zao zimetekwa nyara na uchawi.
amatala kabwe katirwa nende obulosi.
Sikiza sauti ya Bwana.
Rekeresi sauti ya Nyasaye.
Tuko na watu mahali hapa, maisha ambao wanaishi si maisha yao, ni maisha ambao uchawi umewekwa katika boma zao.
Khunende abandu abundano obulamu bamenyanga shibula obulamu bwabwe tawe, nobulamu bwekhalwakho nende obulosi.
Biblia inasema ya kwamba jambo ambalo Yesu alikuja kufanya, alikuja kukomboa wale ambao wamefungwa.
Ibibili ibolanga mbari elikhuba lya Yesu yetsa khukhola, yetsa khubolola abali ababoywa.
Wewe ambao umefungwa, Yesu amekuja kukufungua.
Iwe waboywa iwe, Yesu yetsile akhubolola.
Wewe ambao umefungwa na uchawi, boma lako limefungwa na uchawi,
Iwe waboywa nende obulosi, litala lyo lyaboywa nobulosi,
watoto wako hawezi endelea, biashara yako haiwezi endelea, ndoa yako haiwezi kuwa na amani.
abana bo shibanyala khutsirira tawe, obukhala bwo shibutsirira tawe, inzu yo ibulamo emirembe tawe.
Hata wakati ambapo ukimtazama mzee wako mnaangaliana,
Kata ebise bilya loba nimuyangana nomusatsa wuwo nimurebana nishina shikhunyasinja fe,
unauliziana ni nini ambayo inatusumbua? Ni uchawi, nguvu za uchawi zimetuma katika boma lako.
tenine tsinguvu tsobufumu nende obulosi tsyekhala mwitala mumo.
Nataka nikuombee siku ya leo
Ndenyanga khusayile inyinga ino
na nakutumia Yesu Kristo.
nekhurumira Yesu Kristo.
Mimi sikupatii kitu kingine, sitakupatia kitambaa nyekundu, sitakuwashia mshumaa, bali nakupatia Yesu Kristo mwana wa Nazareti, ambaye alisema ya kwamba, alisema yamekwisha, magonjwa yamekwisha, mateso ya uchawi imekwisha, machawi ya uganga imekwisha, umasikini umekwisha.
Ise shikhwesa shindu shindi tawe, shindalakhwesa shitamba shitayi ta, shindalakhuyafira omusuma tawe, ise khuwesa Yesu Kristo yenyene, omwana wa Nazareti. Owabola mbari Yesu yabola kawere, Yesu yabola malware kawere, amateso kabafumu kawere, obulosi buwere, obumanani burire khushakamo.
Wanasema mambo ambayo yanakukumba ni lazima ufanye sijui matambiko fulani.
Abolanga kalya kakhunyasinja ni lazima Okhole ngorwe shinano misango, lakini urera Yesu Kristo wakhenyanga okhole makumbusho ta, wakhenya okhole misango tawe.
lakini nakuletea Yesu Kristo ambaye hataki ufanye makumbusho, ambaye hataki ufanye utambiko, ambaye anasema njooni kwangu nyinyi, anasema njooni kwangu nyinyi, ili nyinyi ambao mmelemewa niwape tumaini tena, niwakomboe tena, niwakomboe tena, niwakomboe tena, niwakomboe tena.
Obola itseni khusenywe, abolanga itseni khusie enywe mwakhaywa ebawese lisubila khandi, ebakombole khandi, ebakombole khandi, ebakombole khandi, ebakombole khandi.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka tuombe na Mungu atatubariki.
Haleluya. Umesikia neno,
Muwulire likhuba,
neno limekufikia.
likhuba likhutushile.
Yesu amekuja aweze kuondoa jiwe.
Yesu yitsire akhurusilie kuchina.
Matumaini makubwa ulio naye katika maisha haya ni kuwa ukimpa Kristo maisha yako,
Lisubira nalo likali sana ni kwamba nuwese Yesu maisha koko
atayafanya maisha yako kuwa mapya.
alakakhola kabe mayiya,
Atakupa matumaini, atabadilisha maisha yako.
alakhwa lisubira, alakalukhasia maisha koko.
Alivyosema mhubiri, Yesu si dini.
Oli mukambi aboli Yesu shili kanisa ta.
Yesu ni Mwokozi.
Yesu ni muhonia,
Yesu ni mponyaji.
Yesu ni muhonia.
Kwa hivyo kama umesikia habari hiyo,
Khulwako nuwulile makhuba aka,
habari ya matumaini,
likhuba lilisubira, ninaomba
I request with humility that you take a step of faith
na unyenyekevu ya kwamba uchukue hatua ya imani
and respond and say in your heart
na uitikie na useme moyoni mwako
that I am the one that God is speaking about,
ya kwamba ni mimi ambaye Mungu anazungumzia,
that I am not going home
ya kwamba sienendi nyumbani
without receiving Christ.
bila kumpokea Kristo Yesu.
We therefore, we extend
Kwa hivyo tunapeana huu mwaliko
this invitation as we come to the end of today's message.
tunapofika tamati katika ujumbe wa siku ya leo.
We want to invite you that you come over,
Nataka tuwakaribisheni ya kwamba mjongee hapa, chukua hatua ya imani, songa hapa
take a step of faith, come over so that we can pray together with you.
ili ya kwamba tuombe pamoja nawe.
So therefore, if you are there
Kwa hivyo iwapo uko pale na ubolanga ya kwamba ni uno ambaye nenyanga msaada wa Mungu, ya kwamba ni mimi ambaye nahitaji kuguzwa na Mungu, ya kwamba ni mimi ambaye nahitaji rehema ya Mungu juu ya maisha yangu, ya familia yangu.
and you say that I am the one that needs God's help, that I am the one that needs God's touch, that I am the one that this needs the mercies of God upon my life, upon my family. Move.
Naomba usonge,
Take the step of faith and come we pray.
chukua hatua ya imani na uje tuombe.
There's been a young man here
Kumekuwa na kijana hapa
who really desired to be born again.
ambaye alitamani sana kupenda maisha yake kwa Kristo.
You are here and seems to have you have moved away.
Uko hapa na unaonekana kwamba umesonga mbali.
I want to request that you come back.
Ninaomba kwamba usonge tena.
We want to pray.
Tunataka tuombe.
Wale watu wako kwa maduka, wale wako kwa bodaboda, ningeomba kwa heshima ya neno hilo ambalo Mungu ametunenea, uchukue nafasi
Abandu bali mu matuka iyo, abandu bali ku pichipichi, esayanga ya kwamba khuluyali likhuba lino lya Nyasaye akhurerere, ubukule ino ishikhabi shino sale nawe.
tuombe pamoja. Karibu kwa jina la Yesu.
Karibu sana.
Basi kama uko pale na unasikia unataka maombezi,
Noba nuliyaho nowuliranga wenyanga usalirwe,